Bana, hilo ni vibe la mashabiki na wapenzi wa klabu ya soka ya Simba ambao wametoka kushuhudia timu yao ikiibuka na ushindi kule ugenini nchini Tunisia dhidi ya Sfaxien. Ushindi ambao watu wengi walikuwa wanaibeza Simba kutokana na rekodi yake ya kule Uarabuni, lakini mnyama wanasema kwamba usimkatie mtu tamaa na mtu siye nyau. Mnyama ameibuka na alama 3 ugenini na sasa ana alama 9 akiwa kinara kwenye kundi lake. Niko na mashabiki wa Simba hapa kutoka tawi la Enjoy and Cry. Wao wanakuambia furahi na ulie. Yaani kufurahi unafurahi na kulia pia unalia. Hawa ni jamaa zangu nimekutana nao. Bwana, kwema?
Afresh.
Ubaya?
Ubwela.
Mambo yanasemaje?
Mambo ni moto.
Jean Charles Ahoua.
Kaua. Hatari baba.
Bwana, wanasema mtu siye nyau.
Yani ni hatari sana. Sisi tulikuwa tunajua kama tunafuzu. Si ni kawaida yetu
Bado lakini
Tumepita. Sisi kwenye makundi iwa hatuwaongelei.
Bado mechi mbili.
Tunaongelea robo na nusu fainali na fainali. Ila hapa sisi hatuna pressure. Na makundi baba hatujai kukwama wala kufeli hata siku moja. Haijawahi tokea.
Sasa bwana, tuambie dakika 90 kwa upande wako zilikuwaje? Ninyi nyote mlikuwa mnautazama mchezo pamoja na mlikuwa mnacheka pamoja, ikitokea mnashambuliwa mnasikitika pamoja. Tuanzie kwako, mchezo umeutazamaje?
Mchezo ulikuwa mzuri. Ulikuwa mzuri kwa sababu gani? Nampongeza kocha Fadlu, ameweza kumaintain ile mechi. Tulikuwa tunashambulia kidogo, tuna defense, na hicho kimetusaidia. Wale wapinzani wetu wanapita katikati, njia zao zote zikablokiwa. Imetusaidia sisi, tumepata kaunti hata moja na ikatuzalishia.
Bana, vibe ni kubwa kama unavyoona. Wana Simba wengine wanashindwa kuzungumza hapa kutokana na vibe ambalo wapo nalo, lakini pia furaha walionayo. Bwana mnyama anakuja pale Terminal 3 akiwa na alama zake 9. Wewe mapokezi ya Simba kwanza umejiandaje kwenda kuipokea pale airport?
Yaani mimi kwa mapokezi ya Simba wakija kwanza nitaandaa na maua.
Hoyo!
Unajua ua?
Maua!
Ua kama ua. Ua kubwa. Unajua vijana wamefanya kazi nzuri.
Ua!
Unajua kushinda ardhi ya ugenini. Uarabuni. Mimi sasa nilipo tangu naanza kufuatilia Simba sikumbuki.
Mara ya kwanza.
Kwanza nani kashinda Januari hii?
Yaani kwanza leo tayari.
Yaani Januari hii leo tarehe 5. Tuna pointi 3 tumezichukua ugenini tena Tunisia kwa Waarabu. Unasemaje yani? Yaani kwa mfano yani tunaachaje kwenda kuwapokea? Yaani hiyo ni shangwe.
Yaani sasa waje muda wowote, iwe usiku wa manane iwe alfajiri, mko nao.
Baba, sisi waje saa 8 usiku, waje saa 7, waje saa 6, waje alfajiri, mimi watanikuta terminal pale. Nimewasubiri pale.
Sawa, tuzungumzie dakika 90 kwa namna ambavyo mmezitazama, lakini pia matumaini yenu yalikuwa vipi kabla ya mchezo wenyewe na rekodi ambayo Simba walikuwa nao katika viwanja vya ugenini, ukizingatia mashindano ya Afrika ni ngumu sana kupata ushindi ugenini.
Kwanza kwa mechi ya leo, kwanza nitoe pongezi kwa benchi la ufundi, viongozi pamoja na wachezaji, bila kusahau sisi mashabiki. Maana sisi na sisi ni wachezaji wa 12 ambao tuna hamasa. Kwa mechi ya leo, mechi ilikuwa vizuri, tumecheza vizuri. Mimi tangu michuano hii ianze, leo ndo tumecheza vizuri zaidi kuliko mechi zote.
Hata zile ambazo mlishinda hapa nyumbani.
Ukiachana na ile ya kina Mabururu, hii tumecheza vizuri zaidi. Kwa sababu kwanza tulikuwa away, afu kwa Waarabu. Wao wenyewe wanajua tabia zao. Ila ingawa leo kidogo refa vile anataka kunikwaza, maana walikuwa watu wakipora mpira wanadondoka, refa anapuliza. Angeacha kwanza pale.
Refa jana na leo.
Refa leo kidogo wale mabwana wale sijui watakuwa walimpa sehemu nzuri ya kulala.
Refa alikuwa jana na leo.
Refa alitaka kuwafanyia ubaya ubwela.
Jana na leo.
Lakini sisi ubaya ubwela, ndugu yangu, hilo neno ni pana mpaka upande wa pili mpaka leo wanahangaika nalo. Hawajajua nini maana ubaya ubwela.
Lakini kuna mrembo hapa naona amejificha ficha. Hebu njoo kwanza, njoo hapa mara moja, njoo hapa kidogo. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Hongera kwa ushindi.
Asante.
Bwana, hebu zungumzia kiwango cha Elie Mpanzu katika mchezo wake wa kwanza wa kimataifa, amepewa dakika 75 leo.
Kacheza vizuri, kacheza vizuri sana na nimependa jamani, kama shabiki yake. Tunaendelea kumuona jamani.
Ongea.
Kaka huyo ana furaha sana.
Bwana,
Huyo ana furaha kubwa sana. Hawezi hata kuzungumza vizuri. Huyu hapa huyu kidogo anaweza kuzungumza vizuri.
Madam.
Ndio.
Bwana, mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema kabisa.
Kiwango cha Simba leo katika mchezo wa leo umekionaje?
I say, hey, ilikuwa ni kazi ngumu sana, ila tumejitahidi kwa kweli. Nawapongeza sana wachezaji wetu, wako vizuri sana yeah, katika kucheza, yaani wametufurahisha sana si wachinani washangiliaji, tumekuwa na nani sana sana.
Sawa, mchezaji yupi ambaye amekukosha zaidi katika mchezo wa leo?
Awa yeah.
Jean Charles Ahoua. Wanasema kama haumuelewelewi lakini ndo anaenda hivi.
Yeah, amecheza vizuri sana kwa ajili ya mechi hii kwa kweli, ila naona nani mwanzo wake nakuwa mgumu, lakini na imani kwamba atakuwa vizuri sana.
Kwa wale ambao wanasema kwamba Ahoua ni mchezaji wa namba peke yake lakini vitu vingine hatoi uwanjani, unawaambia nini wale ambao wanamchukia Ahoua?
Au nani zao tu wenyewe, ni fitina zao wenyewe, lakini yuko vizuri sana ndio.
Roho zao mbaya. Wanasema hiyo roho mbaya umezaliwa.
Wamezaliwa nayo
Kina nani sasa?
hao wenye roho mbaya wanaosema kwamba hawezi kucheza vizuri.
Hiyo roho mbaya umezaliwa nayo.
Ndio.
Sawa, matumaini sasa ya kwenda hatua inayofuata unayaona?
Ya, yapo. Yapo.
Baada ya kuwa unaongoza kundi,
Ndio. Matumaini yapo kabisa. Yeah.
mechi inayofuata dhidi ya Waarabu, lakini mechi inayofuata dhidi ya Bravos ugenini Angola, lakini baada ya hapo dhidi ya Mwarabu nyumbani.
Naamini kwamba tutashinda kwa ushindi mkubwa. Yeah.
Bwana Ngosha, hebu njoo kwanza hapa. Ngosha, unaondoka na alama ngapi kwenye kundi sasa hivi?
Yeah.
9 unazo, bado mechi mbili.
Naongoza kundi kwanza. Hivi unajua kama naongoza kundi?
Unaongoza.
Naongoza kundi mshikaji wangu, asante.
Hongera sana.
Naongoza kundi na naweza nikamaliza na pointi 15.
Kwamba hizi 6 zilizobaki unazichukua tena.
Pointi 6 jumlisha 9, 6 9 15 kama sikosei. Maana mimi ni mwanasayansi kaka. Mtaalamu vibaya mno. Mahesabu yamelala.
Kwa hiyo haumwachii mtu pointi hata moja.
Simwachii. Simba inazidi kuimarika, Simba imekuwa ya moto, wamecheza mchezo mkali, mchezo wa moto, mchezo wa kutoka jasho na damu. Nimefurahi, nimeenjoy timu yangu kuiona inapambana. Kwa kweli Simba kila siku inazidi kunifurahisha. Wamepambana, wamecheza mechi nzuri sana leo. Katika siku Simba imenifurahisha ni leo. Yaani kila mechi wanazidi kubadilika, kila mechi wanazidi kubadilika. Kwa kweli najivunia. Nimetoka kutoka kucheza Singida mechi ngumu, wakanifurahisha. Na leo wamenifurahisha. Nina matumaini makubwa sana na Simba yangu. Nimefunga mwaka kwa amani, nimefungua mwaka kwa amani na enjoy. Na enjoy.
Bwana, baada ya Simba kupata ushindi wake wa mwisho ugenini ilikuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 3 mwaka 2023 dhidi ya Vipers pale nchini Uganda. Leo tena baada ya michezo 10 Simba amepata ushindi tena ugenini. Kwa maoni yako unaizungumziaje Simba chini ya Fadlu Davids? Simba ambayo mnasema kwamba mnajenga timu lakini mnazionea timu zingine.
Nashangaa, hivi tunajenga kweli?
Ndio mnasema hivyo.
Tunajenga kweli?
Ndio mnavyosema.
Maana sisi gusa gusa twende kileleni. Kuna watu gusa achia twende nafasi ya pili. Sio kwao. Nafasi ya tatu. Gusa achia twende nafasi ya tatu. Sisi gusa achia kileleni.
Kwa mkishinda tu kile.
Alafu tukishinda tu kileleni.
Iwe ligi kuu au
Iwe makundi, iwe shirikisho, iwe ligi kuu. Sisi gusa achia kileleni kote kote. Sasa Simba inanipa matumaini mazuri sana. Simba inanifurahisha sana. Simba na enjoy sana. Na ninafurahi kuwa Simba. Mwaka huu nimeufunga kwa mazuri sana, nimeufungua kwa mema sana na enjoy. Simba acha itwe Simba. Simba nitakufa nayo, Simba nitazikwa nayo. Simba ni Simba Sports Club. Simba ni mnyama.
sawa bwana, watu walikuwa wanaizungumzia rekodi mbaya ya Sfaxien akiwa katika mechi zake 5 zilizopita alikuwa amepoteza mechi zote, lakini mnyama akaenda kushindilia pale pale, kaweka msumari kwenye kidonda. Kwa upande wako unaizungumziaje performance ya timu wapinzani wako, lakini pia performance ya Simba kwa ujumla ndani ya dakika 90, performance za wachezaji kama Elie Mpanzu ambaye ameingia kwa mara ya kwanza kwenye michuano ya kimataifa?
Wapinzani wao wanagawa utamu, mimi nawaacha waendelee kugawa utamu. Kwa kila mtu wametupa utamu, tumeenjoy fresh, tunarudi na utamu wetu, tunakuja kuendelea na mambo mengine. Acha waendelee kugawa utamu. Mpanzu ni mchezaji hatari na nusu, mchezaji tishi.
Leo amecheza dakika 75.
Kwanza mimi nashangaa hivi viongozi wa Simba nao wana balaa. Walimpata wapi kaka yule mchezaji? Mpaka kumleta pale.
Ahmed Ally anasema wamenyang'anyana na wazungu.
Ni sahihi. Ni sahihi. Si umemwona, uliangalia mpira, nilikuwa nakuangalia, nilikuwa nakuangalia akichukua Mpanzu, wewe mshabiki wake nini? Wala Mpanzu anasepa na kijiji kama Cristiano Ronaldo.
Anaondoka nao.
Anaondoka nao. Mpanzu ni mchezaji hatari, mchezaji tishio kwa kweli. Simba atatupa mengi sana mazuri. Tunajivunia kuwa na Mpanzu.
Tutaendelea kuenjoy.
Na umri wake bado mdogo, miaka 22.
Kijana mbichi kabisa. Bado kinda, bado kinda.